Kamati ya elimu Bunge la Kitaifa imethibitisha wizi wa mitihani ya kitaifa ya mwaka wa 2022. Utovu huo ulisababishwa na mitihani kuwasili vituo vya mitihani mapema, wizi kupitia simu za mkononi na vifaa visivyoruhusiwa kwenye vituo vya mitihani. Haya yanajiri wanafunzi wa kidato cha 4 na wale wa darasa la 8 wakijiandaa kwenye mitihani ya mwaka huu. Abigail Wanjala na kina cha taarifa hiyo.
Huku mitihani ya kitaifa KCPE na KCSE ikikaribia, ripoti kuhusu wizi wa mtihani mwaka 2022 imetolewa na kamati ya elimu ya Bunge la Kitaifa. Ripoti hii ni ya matokeo ya uchunguzi uliokusanywa mapema mwaka huu, wiki moja tu baada ya matokeo ya mtihani wa kitaifa kutolewa. Uchunguzi huu ulifanywa kwa madai na mashaka ya uwazi wa matokeo haya. Kulingana na kamati, visa 68 vilishughulikiwa na tume ya DCI, visa 44 bado vinachunguzwa, vingine 17 vinaendelea mahakamani na kisa kimoja kina kibali cha kukamatwa. Hata hivyo, visa 6 vimekamilika. Kwa visa vyote vya wizi, 47 ni vya kutumia simu, 12 vya vifaa vilivyoandikwa na kisa kimoja cha kuigiza utambulisho wa mtahiniwa. Uchunguzi ulionyesha namna wasimamizi wa mitihani walipuuza utovu. Kwa mfano, katika kaunti ya Embu, sehemu ambapo wanafunzi walikuwa na majibu sawa, si tu yale sahihi na bali yale yasiyokuwa sahihi shule yote. Kaunti ya Mombasa, wizi kupitia simu kwenye mitandao ya Telegram na Signal masaa ya kuamkia, hivyo kuwapa wakati mgumu kushikwa. Katika kaunti ya Garissa, simu zilishikwa ila wasimamizi walipuuza kwa hofu ya usalama wao. Uchangiaji mkubwa wa visa hivi ni shinikizo kwa wanafunzi kujiunga na vyuo vikuu na matarajio ya shule kupata alama wastani ya juu na ambayo tu ni muhimu kwa walimu kupandishwa vyeo kama inavyohitajika na Wizara ya Elimu. Hivyo basi, Tume ya Walimu TSC imependekeza vigezo vingine vya walimu kupandishwa vyeo kama nidhamu, maendeleo ya mwalimu na shughuli ya ziada ya masomo. Nikiripotia mtazamo wa Dira Tandao TV, jina langu ni Abigail Wanjala.